Unasema sijakupata vizuri, simu ilikuwa inasumbua.
Nasemaje?
Ndiyo baba.
Kuna kuku wangu wametotoa.
Ndiyo.
Sasa kuna umuhimu wa kuwapa vitamini, ni wa kienyeji kabisa.
Vitamini ni muhimu, chakula bora cha vifaranga kinaitwa starter, na ujue chanjo, mtiririko wa chanjo.
Ndio.
Ametotoa kuku wako vifaranga vingapi?
Wamelalia kuku kama watano. Ameanza mmoja kutotoa, ndo ametotoa leo.
Watatotoa wote kwa mara moja eh? Uliwapa mayai pamoja?
Wamepishana kama wiki.
Ah.
Ndio.
Basi nenda duka la mifugo lililopo jirani yako, waambie wakupe vitamini ya vifaranga na chakula cha vifaranga kinaitwa starter.
Ndio. Ndio.
Haimaanishi kwa sababu ni wa kienyeji ndio uwalishe ovyo ovyo. Ukiwapa pumba ambayo haijachanganywa na vitu, hiyo sio chakula, sio chakula. Watadumaa, watakufa. Kwa hiyo wapatie vitamini, wapatie chakula bora cha vifaranga, vyombo vya maji na vya chakula viwe vizuri, kwa sababu kuku wa kienyeji wanafukulia chakula chini.
Ndio.
Unaweza ukanyunyuzia maji kidogo kwenye pumba ili wasifukulie chini, alafu unaweka chakula kidogo. Pata vile vyombo vya bati vya mviringo vile, itakusaidia yule mama wao asifukulie chakula chini.
Ndio.
Chakula kiki
Nimemweka juu ya banda kwenye wavu.
Itakuwa walitoka huku kwangu.
sasa atamwaga chakula chini.
Amwaji kwenye chombo nilichoweka amwaji.
Hawa walitoka kwangu mimi.
Basi sawa, lakini tumia vyombo sahihi. Alafu nipe namba ya WhatsApp nikutumie mtiririko sasa wa kuwapa chanjo toka siku ya kwanza mpaka mwezi mmoja.
Na hii iko WhatsApp hii.
Uko maeneo ya wapi?
Wote wanakuwepo tu, lakini malengo ni
Mimi niko nani huko Suka.
Kimarasuka, Dar es Salaam.
Ndio. Ndio.
Okay. Unazalisha vifaranga vingi ili nikupe na wateja wanaonipigia simu mimi kwangu wanataka vya kienyeji alafu kwangu havitoshi.
Mtaji ni wa kila mtu, unaanza kidogo kidogo.
Sasa maanake sijaanza kuzalisha vingi, itabidi sasa hapa kuna kuku niagize ili niweze kuzalisha vingi. Maana kwa mfano kama sasa hivi vinaweza vikatoka kama 60.
Basi jitahidi uwe na mashine
Ndio.
ya kutotoleshea vifaranga ili hayo mayai yote ungeyaweka kwa mara moja, mayai yote kwenye mashine wanatoka kwa mara moja, unapata vifaranga vingi vinavyolingana umri tofauti na unavyofanya hapo, wanapishana umri, alafu unawapa chanjo tofauti tofauti. Lakini pia ukiwa na mashine, ukikutana na mtu mwingine ana mbegu ya kuku tofauti na yako, basi unanunua mayai unaweka kwenye mashine, unapata mbegu nyingine.
Ndio.
Kwa hiyo unapiga hatua ndefu kwa muda mfupi.
Basi
Lakini pia changamoto ya kufanya hiyo staili au kuku sita waliotamia hapo, ukisema baadaye wanyang'anye vifaranga labda mama wawili ndo walee, yule kuku tena anakuja kukaa mwezi miezi miwili ndo aanze kutaga.
ndio. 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 Ndio.
Kwa hiyo tunasema umempotezea muda, umempotezea muda huyo mama.
Ndio. Kwa hiyo
Sasa hivi amekuangulia vitoto 10, alafu anakaa mwezi miezi miwili ndo aanze kutaga, umempotezea muda.
ndio.
Kwa hiyo lakini ungekuwa una mashine, yule kuku maanake muda alolala chini angekuwa anaendelea kutaga. Alafu yale mayai unaweka kwenye mashine. Lakini pia ujitahidi uboreshe na mbegu upate kuku wanaokua haraka, wanaotaga mayai mengi, kuku wenye soko. Chotara hawa, kuna aina nyingi za chotara kama Kroiler, Sasso, Tanibro na aina zingine.
Na nani na mashine kwa mfano ndogo huwa inauzwaje ya kutotolesha?
Ndogo ni mayai 60, inauzwa 350,000.
Ndio.
Kwa sababu wewe hauna mayai ya chotara, kwa hiyo nakupa hiyo mashine na mayai yake. Mayai bure nitakupa ili upate mbegu. Au watoto wakitotoleka hauwauzi, ila unawafuga ili upate mbegu baadaye ya kuendeleza kazi.
Ndio. Haya basi ngoja nani nijikusanye na hilo wazo uliloniambia nilifanyie kazi.
Sawa baba, karibu sana.
Haya, hii utanitumia kwenye hii WhatsApp hii. Hii ni
Nitakutumia mtiririko wa chanjo zote, namna ya kutengeneza chakula na namna ya kuwalelea kama ni bruda.
ndio.
Lakini pia siku ukipata muda basi unitembelee uje kujifunza, hata uangalie wenzako wanafanyaje. Ukiwatembelea wenzako unaweza ukagundua unakosea wapi, ujirekebishe.
Itabidi nitakutembea huko Goba.
Ndio, lakini itakuongezea munkari, itakuongezea hasira.
Ndio.
Ukiona wenzako wanavyofanya itakuongezea na wewe hasira ya kupambana.
Haya, sawa.
Maana unaweza ukawatembelea wenzako ukakuta mazingira yao ni duni
Ndio.
kuliko ya kwako, lakini wanasonga mbele vizuri, alafu ukute mazingira yako wewe ni mazuri, lakini hujayatendea haki.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ukiona mwenzako huyu kwake kuko ovyo ovyo hivi, lakini anapasua miamba hivi, kwa hiyo unajua na wewe ukapambanaje kwako. Karibu sana bana.
Haya basi mimi nitakutafuta. Ipo siku.